Wapendwa katika Kristo, kwa furaha kubwa tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tena kuisherekea siku kubwa hii ya Pasaka ya mwaka huu wa 2024. Haleluya, kweli Bwana amefufuka kama alivyosema. Tunapoadhimisha mkesha huu wa Pasaka, na waalika kwa namna ya pekee tupende kuimarisha na kukuza imani yetu katika ufufuko, na tuendelee kuishi kama wana wa ufufuko katika maisha yetu ya kila siku. Kama anavyosema Mtakatifu Agustino, imani ya Wakristo ni ufufuko wa Kristo. Ukweli kwamba Yesu alikufa, wote wanaamini, hata wapagani wanaamini kwamba Yesu alikufa, na hata maadui wake yeye mwenyewe huyo Yesu hawana mashaka juu ya hilo, wanajua kwamba alikufa. Lakini kwamba amefufuka ni Wakristo tu, na hawatakuwa Wakristo wasioamini katika hilo. Yaani wewe kama huamini katika ufufuko sio Mkristo, kwani kama Kristo hakufufuka basi imani yetu ni bure. Yaani tuishi hapa hapa kweli, tusije na sisi baadaye tukafufuka kusudi twende tukapate furaha hiyo isiyo na mwisho. Hilo ndio linatufanya tuwe na imani. Kumbe usipokuwa na imani katika ufufuko, au tusipokuwa na imani katika ufufuko, basi sisi imani yetu ni bure. Napenda kumbe leo nipendekeze mambo matatu ambayo nayaona ni muhimu na ambayo yatatusaidia ili tuweze kukua katika imani. Kwanza kabisa, imani katika ufufuko, kitu kilicho msingi katika makuzi ya imani yetu. Hiyo imani inajengeka kama tutamfahamu Yesu ni nani, yaani yule Yesu wa historia aliyeishi kule Nazareti. Tusipomfahamu huyo, hiyo imani yetu inaanza kuwa na wasiwasi. Ni yule ambaye hata wanafunzi wake hawakumfahamu vizuri kupitia kwenye maandiko hayo matakatifu kwamba ilibidi afufuke, na walikuwa na wasiwasi. Nimeyasikia hayo kina Maria Magdalena wanapoenda kuambia hawa wanafunzi linalotokea, ile wasiwasi, mashaka wanayokuwa nayo. Wamekaa naye huyo, lakini hawakumfahamu vizuri. Sembuse sisi ambao tunaishi leo miaka 2000, zaidi ya 2000 iliyopita. Tunadaiwa kwenda kumbe kwenye maandiko matakatifu na hasa Injili, na tuyasome vizuri kila mara ili tuweze kusaidiwa kuamini katika ufufuko wake. Lazima tuende tukayasome hayo maandiko matakatifu kama kweli tunataka kumfahamu huyo Kristo, na hasa hayo yaliyo katika Injili tunavyozifahamu zote nne. Kumbe pamoja na kuyasoma maandiko hayo, kila mtu kwa wakati wake itabidi tukuze utume huo wa Biblia katika jumuiya zetu na jimboni kwetu. Basi tukumbuke kwamba mwaka huu Sisi wa nchi za AMECEA tuko katika maadhimisho ya miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, na huko tuna bahati kubwa kabisa kwenye jumuiya hizo ndogo ndogo kujifunza hayo maandiko matakatifu na kushirikishana tangu zilipoanza. Mimi nakuwa naona watu wanakuja na Biblia kanisani, ni vizuri, lakini ningeliwashauri zaidi tuzisome hizo Biblia huko nyumbani, tujifunze, tujipe muda, nafasi ya kuzisoma hizo Biblia huko nyumbani. Kumbuka zamani jumuiya zilipoanza hizo miaka ya 73, sisi tulikuwa wadogo, nilikuwa darasa la 7 wakati ule. Tulikuwa tunaitwa twende katika jumuiya, na kule kwenye jumuiya hizo yalikuwa nasoma hayo maandiko matakatifu na tunaanza kushirikishana. Na mara nyingi iwapo mtakutana kwa mfano Alhamisi, basi maandiko yatakayosomwa na hasa ile injili itakayosomwa kwenye jumuiya siku ya Alhamisi itakuwa ni ile ambayo kwa kweli ni ya Jumapili inayokuwa inafuata. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshajua ni kitu gani kitakuja kusomwa Jumapili inayofuata. Umeshaanza kutafakari na kushirikishana hayo maandiko matakatifu. Nachotaka kusema, Biblia au kulifahamu neno la Mungu, kumfahamu huyu Kristo, sio lazima uje hapa kanisani kwamba tu hapa ndio utamfahamu. Utaanza kumfahamu tangu nyumbani huko, katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Sijui kama siku hizi linafanyika, lakini mimi nakumbuka tukiwa watoto wadogo, bibi yetu alikuwa jioni tukikutanika jikoni, sisi tulikuwa tunakutanika jikoni, tunauzunguka moto, na ilikuwa inakuwa nzuri zaidi wakati wa kuchoma mahindi. Mnauzunguka moto, alafu bibi anaanza kuwasimulia hadithi hizo za Biblia, hasa za Agano la Kale. Alikuwa anazijua sana, na tulikuwa tunafurahi kabisa. Kila siku mnamuuliza, kesho vipi, itakuwepo tena muda huo? Anasema ndio. Basi kila jioni tunakimbia, sio tu wakati ule ambao kuna mahindi, lakini hata wakati mwingine tukae tusikilize habari za Biblia. Kumbe tunaanza kuijua Biblia, tunaanza kuzifahamu hizo historia, tunaanza kumfahamu huyo Mungu na huruma yake kwa watu hao. Kwa mfano, hayo mapigo hayo tunayoyasoma hapa ya Wamisri hao, huyo Farao, basi yalikuwa yanatufurahisha sana, lakini tunaona Mungu alivyo na nguvu, au masimulizi hao manabii au wafalme na jinsi walivyokuwa na nguvu, lakini nguvu ambayo ilipata kutoka kwa Mungu ilikuwa inafurahisha sana. Tunaanza kuwa na hamu na kumshukuru huyo Mungu na kumpenda huyo Mungu ambaye anakomboa hilo taifa lake na hasa anakomboa hao wanyonge. Biblia, ndugu yangu, ndugu zangu, tukitaka kukua katika imani tuisome hiyo Biblia. Wengine siku hizi wanayo Biblia katika simu, hizo simu janja, ni vizuri kabisa, vijana wadogo wale, badala ya kuitumia hiyo simu kwa mambo mengine machafu mabaya, weka Biblia humo ndani, utaisoma wakati wote unapopata nafasi. Inawezekana kabisa. Baba Mtakatifu anasisitiza sana sasa hivi tutembee na Biblia hata katika mifuko yetu, zile Biblia vidogo vidogo vile vya Agano Jipya. Inawezekana tusome Biblia na kweli hiyo imani yetu katika huyu Kristo ambaye leo tunamshangilia itakuwa, na imani yetu kama Wakristo itakuwa. La pili ambalo ni muhimu tunapotafuta kukuza imani yetu katika ufufuko wa Bwana ni suala zima la kuwa mashahidi wa Kristo aliyefufuka katika maisha yetu, tena kwa ushujaa na bila woga. Tukiyafanya hayo ya kumshuhudia Kristo katika maisha yetu kwa ushujaa kabisa bila woga, imani yetu itakuwa Na itaonekana wazi na watu watasema kweli huyu ni mwamini, kwa sababu utakuwa unayatenda yale ambayo ni ya Kristo naye yaamini. Ni kuyataja na kuyasambaza yote tuliyojua kumuhusu Yesu na kuyaishi katika maisha yetu, tukifuata nyayo za hao wafuasi wa kwanza wa Kristo. Na mfano ni Maria Magdalena na hawa kina mama wenzake ambao bila woga hawakuchoka kumtafuta huyo aliyekuwa mwalimu wao, na baadaye wakaenda kumtangaza kwa wengine bila woga. Naenda kumtafuta huko makaburini, huko kaburini walikomweka, hawaogopi chochote. Imani ya hali ya juu kwamba wanamshuhudia huyo Kristo bila woga. Hawa kina mama wamekuwa ni wamisionari wa kwanza kabisa ambao walikwenda kutoa habari njema kwa hao mitume ambao bado bahati mbaya hawakuamini katika hilo waliloambiwa. Tunawashukuru akina mama. Katika masomo tutakayoyasikia kesho na siku zijazo katika kipindi hiki cha Pasaka, wako pia akina Petro ambao hawaogopi kumtaja na kuzungumza juu ya Kristo na ufufuko wake na nguvu alizonazo. Pamoja na kwamba Petro alimkana huko wakati fulani, lakini kwa vyote Mungu alifanya kazi yake ndani yake, na baadaye akaanza kuamini na akamwamini, na alipoamini hakurudi nyuma, akaanza kumshuhudia bila woga. Sasa huu ushuhuda wa kumtaja na kuyasema yale ya kwake ndio hilo ambalo nasi leo tunaalikwa tuwe nalo tunaposhangilia ufufuko huo wa Bwana, ili tukue tena zaidi katika imani. Petro anasema bila woga kwa hao Waisraeli au Wayahudi, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakimtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu. Manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Huyo ni Petro, bila woga anatamka, haogopi kama watamchinja, watamfukuza, haogopi. Anasema imani iko inakuwa imekuwa nasi hivyo hivyo. Na yote hayo tutaweza kuyafanya katika imani, tukimtanguliza Kristo mfufuka ili atuongoze katika yote tunayosema na tutakayoyatenda. Yasitoke kwingine, tumtafute Kristo ndiye atuongoze. Na kwa namna hiyo Pasaka itakuwa kwetu wakati unaofaa na wa neema, unaotukumbusha wajibu wetu kama Wakristo wa kuishi daima tukiwa na Kristo ambaye labda yawezekana tulikuwa tumemsahau au tumemsaliti kama ilivyokuwa kwa Yuda, au tumemkana kama ilivyokuwa kwa Petro, na tukawa tumemweka kaburini. Yawezekana tumemweka kaburini. Tunapomkana, tunapomsahau, kama hatutaki yeye atuongoze, basi tunamweka kaburini tena. Kumbe Pasaka ya leo tunaiadhimisha itutoe katika hali hiyo ya kumweka Kristo na maisha yetu kaburini, na badala yake tufufuke na tubadilike, tukilenga kutembea kwenye maisha mapya ya ufufuko. Kristo aliyefufuka atangaze na atutangulie nasi tumfuate, ili atupeleke katika maisha hayo mapya na kututoa kwenye giza linalotuangamiza. Mwisho la tatu, napenda niwakumbushe pia kuwa imani inakuwa kama itashirikishwa na kupelekwa kwa wengine. Tumeona la kwanza Biblia, La pili, ushuhuda bila woga. La tatu ndo hili sasa, hiyo imani tunayokuwa nayo tuipeleke kwa wengine. Hii kazi ya kupeleka kwa wengine imani ambayo mtu kaipata tayari ni fursa ya kukua katika imani. Unapoipeleka kwa watu, uko unakuwa katika imani. Kumbe hili adhimisho la ufufuko wa Bwana yabidi litukumbushe wabatizwa wote wajibu tulionao wa uinjilishaji unaotokana na imani thabiti. Huwezi ukainjilisha kama hauna imani, lazima uwe nayo, ndio itakupeleka sasa uende huko nje, na hiyo imani ni nguvu itakayokusukuma sasa uende huko nje. Baba Mtakatifu Francisco katika hati yake iliyoandikwa inayoitwa ya Furaha, anatualika waamini sote tuwe wainjilishaji wote, na tukifanya hivyo basi tutakuwa mashahidi wa habari njema ya wokovu. Hatuwezi kuyafanya hayo kama imani yetu inalega lega. Kumbe tukisukumwa na imani katika Kristo mfufuka, waamini wote twaweza kuwa ni wahudumu imara na wamisionari wa Kristo, tukiamini kuwa kazi hiyo tunaifanya tukiwa na Kristo mwenyewe mfufuka ambaye yu kati yetu na tayari kutenda pamoja na sisi kama alivyoahidi na kusema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo sura 28 aya ya 19 hadi ya 20. Kule kwenda kwa watu, kwenda kupeleka imani yetu kwa wengine, kuwashirikisha, hatuwezi tukalifanya kama taogopa, lakini tukijua kabisa kwamba Kristo yupo pamoja nasi kama alivyoahidi, hakika nasi tutakuwa na nguvu, ndio huo ushujaa bila woga kwenda tukaishirikisha imani kwa wengine. Wapendwa waamini, mnaopenda kuendelea kukua na kukaa katika imani hiyo mliyopokea baada ya kubatizwa, na wale wote ambao leo watabatizwa, tunao vijana hapa, ubatizo wa watu wazima watakaoshuhudia hapa, sio watoto wadogo. Pamoja nao tumuombe Kristo aliyefufuka, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa mitume, ili Pasaka yetu ya mwaka huu ituimarishe tena katika imani, tuweze kwa nguvu zaidi kumshuhudia Kristo mfufuka katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo na aleluya.